Kuhakikisha ya kwamba msaada inaweza kuwafikia wakaji wetu haraka ili tusiweze kupoteza maisha ya mtu yeyote. So kwa hivyo kufikia kwa wakati huu eneo la North Horr na Dukana zimekatika kufuatia mvua mingi ambayo imekuwa inanyesha kuanzia tarehe 24 mwezi ambao uliopita, ya kiasi ya kwamba mboga ile kabeji kuweza kupata hata mboga moja inauzwa kwa shilingi 300. So kwa hivyo pia tungependa pia at least tutoe msaada watu, tuombe at least kwa wale ambao wanajaribu kusaidia watu, at least tuweke zile bei ambazo pia nazo ni za kiasi kuliko kuweka bei ambazo zitafanya watu wawe kuwa naumia zaidi. Kwa hivyo tumeongea pia na engineer kuhakikisha ya kwamba contractor yule ambaye anaisimamia hiyo barabara ya Kalacha kwenda North Horr ya kwamba aingie haraka iwezekanavyo kutengeneza zile sehemu ambazo zimeharibika na kuhakikisha ya kwamba barabara inaweza ya kutumika. So ya tatu pia tumekusanyika kama county na national government kuweza kutoa msaada wa dharura kwa wakaji wa hayo maeneo, kwa kuwa sehemu kama Gasa, Malabot na sehemu nyingi ambazo nini wakaji hawafikiki, manyumba ya watu imeharibika, mifugo imekufa. So kwa hivyo yetu ni kutoa msaada kwa wale ambao tunashirikiana nao katika CSG meetings zetu waweze kutusaidia kwa vile ambavyo wanavyoona. Kwa wakati huu national government tumetoa gunia 200 za mchele na 100 za maharagwe. County government nitamuomba mwakilishi wa governor at least aweze pia kutuambia ile msaada ambao umetolewa na county government at least kwa wakaji wa North Horr, ili mtu yeyote tusiweze kupoteza mtu yeyote kwa ajili ya baa la njaa.